Ukiwa na mtu mjanja mjanja hautofika mbali, lakini ukiwa na mtu ambaye ana busara na anajua kipi cha kufanya, ana hekima, huwezi kumiliki wanawake wawili wafu kwa marafiki kwenye dunia ya leo. Ushanielewa? Afu wote ni usio kama ni wazee. Unajua ile unakuja kujivunia wazee, mabinti wadogo, wana mke. You understand? Kwa hiyo busara ni kubwa sana. Haiwezi kunishinda mimi kusema no. Naomba tu niambie Watanzania kitu kimoja. Watupokee vizuri, tuna mengi ya kufanya na wao, tuna mengi ya kuweza kufanya wao wakawadisie watu. Kikubwa ni kwamba waachane na maisha yetu mengine, wawadili na biashara zetu na muziki wetu ambacho ndio kitu ambacho kimetuunganisha sisi na wao. Kwa hiyo nashukuru na
Kuna story ambayo sasa hivi inaendelea mitandaoni kuhusiana na Marioo pamoja na Diamond. Kuna mmoja akamchukulia, inavyosemekana akamchukulia mtu wake na Marioo akadondosha ngoma kuweka kitanzi na vitu kama hivyo. Hivi Rhino, ikitokea msanii mwenzako akapita na mtu wako, reaction yako kwa huyo mtu itakuwaje?
Kwanza lazima muweze. Anamuweza mtu wangu. Mtu wangu mimi hawezekaniki na hao watoto watoto. Hakuna, sidhani, lakini labda siwezi kusema nafsi ya mtu, lakini I know kwamba mimi nishakwambia kwenye masuala ya mahusiano nishashinda. Na alafu nimepata mwalimu ambaye ndio bingwa wa mahusiano Tanzania. Nishashinda kwenye swala la mahusiano. Ni mwanaume ambaye niko na confidence sana na mahusiano yangu. Sijali kama atafanya nini, atafanya nini. Anajua majukumu yake kwa mwanaume wake. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kwanza kulalamika sio mwanamke kanifanya nini, si kitu ambacho sitakuja kufanya kwenye maisha yangu, kwa sababu yeye anajua jukumu lake kwangu na mimi najua jukumu langu kwake. Kwa hiyo kama wao wana ugomvi huko, mimi si vitu ambazo sijafuatilia, siwezi kujaji vitu story ambazo sina uhakika nazo. Kwa sababu although Diamond Platnumz ni my brother, Marioo pia ni my brother, you understand? Kwa hiyo nawaheshimu wote, hatujawahi ongeleana mbovu wala sijawahi ongelea mbovu wala wao kuniongelea mimi mbovu. Kwa hiyo kama wao wameona hiyo ni style ya kwao, I don't know. Yaani mimi kuhusu vitu sijui. Yaani ukiniuliza, lakini tunakwambia tu kwenye mahusiano lazima uwe comfortable na uhakikishe kwamba umepata kitu ambacho ni size yako ili kuondoa hizo kashikashi. Lakini kuhusu hao mambo mengine ya kwao mimi I don't know, sijui.
Kwa story ambazo ninazo kuhusiana na mtaani au kutoka mtaani kuwa Rhino ni mtu fulani mbabe sana unapokuwa mtaani, mtu akizingua ngumi mkononi.
Mimi sijawahi kupigana na miaka kama 15 hivi sijawahi kupigana kabisa, hata kumshika mtu shati hivi sijawahi. Zaidi ya mbwembwe tu na zile kucheka. Unajua watu wengi wanaangalia picha ya nje. Mimi siwezi kuwa tu mtu mrahisi rahisi tu mtu aje tu anichezee, ushaelewa? Kila mtu ana mipaka yake. Kwa hiyo mimi muziki sana mbele, muziki mbele, yani muziki mbele. Na pia sinaga mtu ambaye sina mazoea naye, siwezi kuwa na mazoea naye. Hiyo tu ni maisha ya kawaida ambavyo wewe pia uko. Kwamba huwezi kuwa na mazoea na mtu ambaye humjui.
Bosi, nirudi kwako nikuulize hili swali. Kama nilivyokuambia watu wengi tumemjua Rhino kupitia The Mafik, alikuwepo Hamadai, alikuwepo na marehemu Mbalamwezi. Kitu ambacho nilikuwa nataka nikuulize, hawa kwa wawili wamebaki wawili kama group. Hawakufikiria kuwasign watu wawili kwa sababu walikuwa na chemistry nzuri ya kazi?
Sikufikiria kwa sababu mimi nimemuona Rhino. Nilimuona Rhino nikaanzia pale kwa Rhino. Kwa hiyo huko nyuma kabla ya Rhino sijafikiria, ila nimemuona Rhino kuanzia pale kuja huku tumebidi nimchukue Rhino. Sasa kama kuna wengine Rhino ataona wanamfaa, yeye Rhino atawaita. Umeelewa? Rhino akikubaliana na uongozi wangu mimi, management yangu mimi, ataniambia bosi, kuna mtu fulani na fulani wanatufaa, tuwachukue, mimi nitapokea, lakini kupitia kwa Rhino, kwa sababu mimi naangalia Rhino ni kitu gani anapenda, kitu gani anaweza, nini anataka. Hicho ndo sijampa masharti magumu Rhino kwamba kuna msanii kutoka wapi kutoka wapi anataka kuja kwake, waongeze nguvu, mimi nimkatalie. Mimi shida yangu Rhino aende mbele. Kwa hiyo yeye ni majukumu yake Rhino, kwa sababu bwana namtaka sijui nani kutoka, hata akitaka msanii kutoka nje, yeye anamwambia mlete. Umeelewa? Mimi sina mipaka ya yeye kutaka kitu cha kumpandisha. Umeelewa? Kwa hiyo swala hili la msanii, kuna msanii gani msanii gani, yeye mwenyewe, mimi sina mipaka hiyo. Na sina masharti magumu kwamba kwa kuwa mimi na manage basi ndo nimbane kiasi kwamba achukie uongozi wangu. Huyu yuko free. Yeye mwenyewe ataniambia kwamba bwana, kwa hiyo ni msanii, anaona kwamba akikaa na fulani, akikaa na fulani au akishirikiana na fulani watatoka, amlete. Amlete. Mimi na imani kwamba kwa Tanzania hakuna msanii ambaye mimi nitamshindwa kufanya naye kazi.
Hakuna msanii wa hivyo.
Tumeona kitu ambacho kilitokea kwa Harmonize alipokuwa kwenye record label ambayo ilimsaini mara ya kwanza kabisa WCB. Alipokuwa anataka kutoka walimchaji kiasi cha pesa milioni 600 kwa sababu alitaka kutoka na akaanzisha kitu chake. Ikitokea Rhino anataka kutoka kabla ya mkataba kuisha, kuna masharti umemwekea, kuna pesa naye itabidi aitoe ili atoke akaanzishe kitu chake.
Nilikwambia mimi nimeamua kumsaidia Rhino. Umeelewa? Nimeamua kumsaidia. Mimi hata nitumbukize kiasi gani, yeye akiamua kutoka, atoka, kwa sababu nimeamua kumsaidia. Unajua kumsaidia mtu si mtu masharti. Wengi wanaumia kwa sababu ya masharti magumu. Wengi wanasema wanawasaidia watu, kumbe hawasaidii. Umeelewa? Huyu mwisho wa siku na atakiwa atembelee Benzi, atakiwa aishi kwenye gorofa. Kwa hiyo mtu unavyokaa naye miaka 10, 15, unataka tu awe wako, awe kwako, awe kwako, kule kumkandamiza mtu. Umeelewa? Yeye huwa akijisikia kutoka kwangu, ataniambia brother, mimi nishakuwa mkubwa sasa hivi, baba ngoja nipishe wadogo waje nao wainue. Mimi kwa sababu nishainuka naweza kujitegemea. Ni kama vile wewe na mzazi wako, mpaka leo uko kwa mzazi. Eh? Wewe si ulizaliwa una baba na mama. Sasa hivi unajua unakula nini? Si unajitegemea mwenyewe. Ikifikia muda anataka asimame yeye kama yeye. Ruksa, mimi roho yangu nyeupe. Lakini aondoke tu vizuri brother. Mimi naona bwana umenisaidia sana. Palipofikia mimi naweza kusimama na miguu yangu. Mimi nitamwambia ndugu yangu nenda na wewe, lakini naomba wasaidie na wengine. Unajua maisha tungekuwa tunasaidiana, tungekuwa tuko mbali, kusingekuwa na shida shida. Wewe una roho ya kumsaidia huyu na wewe una roho ya kumsaidia huyu, tungekuwa mbali sana. Kuna hali ngumu ya kimaisha kwa sababu kila alionacho anambania mwenzie. Mimi simbanii huyo. Na ndio maana sasa kabla ya mkataba nimempa gari anatembelea, ndio bana, nimempa simu, umeelewa? Nimempa vitu vingi vingi vingi, umeelewa? Muda mfupi tu ambao niko naye, kuna vitu nimempa, lakini mimi siangalii kwamba atafanya nini. Umeelewa? Kuna vitu vingine atakiwa ulipwe na Mungu. Sio lazima akulipe Rhino. Umeelewa?
Sasa Akida, Rhino leo akaona amefanikiwa, ashafanya makolabo yake na wasanii wa nje, anataka kusepa. Si ndio utafika tu naye manager au amini boss, utafika muda utasema rudisha nyumba yangu, rudisha gari yangu, rudisha simu yangu.
Narudia tena. Nimeamua kumsaidia. Unajua kumsaidia hutakiwi kulipwa. Umeelewa? Yeye mwenyewe ataangalia kwamba bwana, mbona nilichokifanya sio kitu kizuri. Mimi nimeamua kumsaidia. Msaada huna malipo. Umeelewa? Nimekuambia nilivutiwa na nyimbo zake, nikamuona kwamba mbona huyu ana kipaji lakini kipaji chake hakionekani. Nikaangalia nikakuta kwamba labda ni kutoka na hali ya kiuchumi kidogo amedrop, lakini ana kipaji. Mimi naangalia kipaji, ana kipaji. Rhino ukimboost tu kidogo anainuka. Umeelewa? Anainuka kwa sababu anaweza akikaa stejini anafanya mambo. Sasa mtu kama huyo anahitaji kuinuliwa kidogo, wewe mwenyewe ajisimamia. Umeelewa? Kwa hiyo siku yote ukisikia Rhino kwamba yuko kivyake, huwezi kuja kusikia mimi naita radio TV kuja kulalamika, kwa sababu nimeamua kumsaidia yeye kama yeye.
By the way, Rhino, nimepata nafasi ya kusikiliza na kuitazama ngoma yako ya Karo. Ni bonge moja la video mule ndani, umetisha sana. Mashairi yametulia sana. Hivi pale umeandikiwa, umeandika mwenyewe ndugu yangu?
Nimeandika mwenyewe lakini nimeshirikiana na producer wangu anaitwa Banks. Ni producer mzuri sana. Ni brother wangu, tumefanya mengi, kwa hiyo siwezi kumnyima hii credit kwa sababu tumefanya naye kazi kwa pamoja. Tumeweza kushirikiana baadhi ya melodies, ushanielewa. Lakini 90% nimeandika mwenyewe kwa sababu kitu hakiwezi kukamilika tu hivi hivi from nowhere. Kuna watu watakushauri hivi hivi, kuna watu watakushauri, ushanielewa. Lakini Karo ni ngoma ambayo ilikuwa iko ndani since mwaka jana. Yes, kutoka mwaka jana mwezi wa 12 ndo nilifanya. Kwa hiyo naomba Watanzania tuombeane uzima, tuanze kushuhudia miujiza ambayo nimeiandaa kwa sasa hivi, kwa sababu hawatapumzika. Kikubwa ni kwamba waweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya The Mafik, ndio pale ninapoweka kazi zangu, kwa sababu ni account ambayo iko chini yetu sote na kila mmoja ana uhuru wa kuitumia vile ambavyo anahisi kwamba ni sahihi kwake, na itakuwepo kila siku. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atutie heri, tukutane sokoni.
Umezungumza kuhusu nyimbo kuwepo kwenye akaunti YouTube channel ya The Mafik. Wewe sasa hivi ni msanii naweza nikasema ambaye upo kwenye uongozi mpya wa Akida OG. Wakati unapendekeza au mnashauriana labda na boss na nini ngoma ikaa kwenye The Mafik.
Utaratibu ulikuwaje? Kuna nini mlifikiria? Kwa nini isiwepo kwenye YouTube channel yako ambayo labda utaifungua au utaianzisha?
Haina haja, haina haja. Hizo zote ni mbwembwe tu. Ushanielewa? Ile YouTube channel ni ya kwetu. Ushanielewa? Sasa haina haja ya kuanza upya, sijui kutafuta nini, hapana. Ni kupoteza muda, ni kutumia nguvu nyingi, ni kuanza kuwachosha Watanzania. Nikaanza kutengeneza YouTube channel ya subscribers sio wao 200, sio wao 1000. Ushanielewa? Wakati na 40,000 subscribers kwenye YouTube channel ambayo mimi na mamlaka nayo. Kwa nini niache? Mimi, ushanielewa? Kwa still bado vitu zetu zinaishi na ile ni jasho letu, jasho langu. Ilikuwa ina haja. Alafu timu yangu mimi haipo kwa sababu ya hizo details ambazo si za msingi kwa sasa hivi. Details za msingi ni kwamba tu muziki wetu umefika basi. Kuhusu ile account ipo na ruzuku za ile account zinaingia kwenye mifuko yetu, sasa shida iko wapi?
Okay, tutegemee back to back Karo baada ya muda mfupi tena tutegemee ngoma nyingine au tusubirie tena mpaka mwakani?
Haiwezekani, haiwezekani. Ni bado kufungue tu kitu. Tuna nyimbo 5 sasa hivi. Yaani tuna nyimbo 5 mpaka mwaka unaisha. Sasa sijui utazibalance vipi ili zisitoshe. Na ni uhakika kabisa, siwezi kuongopa. Na siwezi kuongopa. Yaani siwezi kuzungumza kwa style hiyo, lakini ni 5 songs. Na Tanzania nikisipofanya hivi basi wajue mimi natania. Lakini na kama ni natania maana no more jokes haina maana tena. Naachia nyimbo 5 mpaka mwaka unaisha. Yaani naachia nyimbo 5 mpaka mwaka unaisha. Sasa jali nimeachia nyimbo imekuwa kubwa kiasi gani, imekuwa ndogo kiasi gani. Ni 5 songs. Moja ishatoka, bado nyimbo ngapi? Bado nyimbo 4. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusubirie mikakati endelea kuandaliwa, viongozi wanaendelea kuchekesha namna gani tutatoka kwa style gani, then maisha yaendelee. Lakini nyimbo ziko tayari na
Uwezo wa Rhino, kwa sababu nimekuwa nikufuatilia nikiona zile vocals, sauti unayo mzee wangu, na nimeona vile wewe unaimba kwa kutumia lugha nyingine kabisa, sijui Kispanyola, sijui nini nini huko, mzee wangu unatisha sana. Sasa Akida, la kumalizia kwa Watanzania ambao wanamfuatilia sasa hivi Rhino, nataka uambie kitu.
Sijakuelewa.
La kumalizia kwa mashabiki ambao wanafuatilia msanii wako, kijana wako, una nini la kuwaambia?
Nawaambia wasikilizaji kwamba kilichobaki ni kwao kutusapoti. Nyimbo tunazo nyingi nzuri, kwa hiyo wamsapoti Tanzania mwenzao, ndugu yao, kufuatilia kazi zao, kununua kazi zao, kazi zake, ndio hicho kilichobaki. Sisi
tunazalisha tu.
tunazalisha, tunapika, tunapakulia wao, wakae mkao kula. Wamsapoti Rhino. Tumsaidie Rhino kama anavyosaidia watu wengine, wasikize ngoma zake. Wasikize ngoma zake, Rhino anaweza. Hivyo tu.
Bana, Rhino anaweza ndo neno ambalo inabidi ulizingatie sana na uendelee kusupport kama ambavyo bosi amesema, na kitu ambacho unataka kukifanya ni kusubscribe to YouTube channel ya Mzee Baba Rhino, The Mafik, kama ambavyo mwenyewe amesema ngoma zake zote zitakuwa zikipostiwa kule. Sasa Rhino, nataka uongee na mashabiki wako ambao wanakufuatilia since day one na wanaamini uwezo wako mzee wangu.
Nawashukuru sana na mmesikia hakuna mwanadamu ambaye anaweza kafanywa wema kiasi hiko kwa dunia sasa hivi, lakini my brother amefanya kwangu na tuna mengi ambayo tunaenda kuyafanya. Kikubwa ni kwamba wasiache kutusupport kwa sababu nguvu yao ndio inatufanya sisi tuendelee kuaminika. Na mimi ni mtoto tu mhangaikaji kama walivyokuwa wahangaikaji wengine. Wasipewe imani za kuaminisha vitu ambazo ziko kinyume na maisha ya mwanadamu, ni vitu ambavyo viko kinyume na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nina kazi nyingi, waweze kunifollow kwenye Instagram account yangu Rhino King double underscore, inaitwa bidhaa account, lakini soon nitabadilisha nitaweka OG kwa sababu jina langu ni Rhino King, lakini the only person ambaye ameweza kunitrust mimi as Rhino King self, yani peke yangu, na kunipatia hii priority ya ukubwa huu ambao unausikia sasa hivi ni my brother OG. Kwa hiyo nawashukuru wa Tanzania, nawashukuru watu wote dunia nzima wanaotazama sasa hivi interview hii hapa, na nawapenda sana. Sina ahadi nyingi za maneno, nasubiri muda ufike niweze kuwapatia kile kitu ambacho wao wanakisubiri kutoka kwangu. Basi
Juzi kati bwana, kabla sijaaga wa Tanzania, niliona akaunti yako imebadilika bwana, nikaona muuza kuku sijui, nikajiuliza he, Rhino tena kama muuza kuku game lime change au ni vipi?
dunia ina mambo mengi sana, kila mtu ana jambo lake, na kuna watu ambao wako tayari kukukwamisha tu bila sababu yoyote, hata kama hujawakosea. Na mimi nashukuru kwa sababu ni moja kati ya changamoto. Ukiona unafanya kazi alafu haina changamoto, achana nayo.
Hiyo ni kazi ya bure. Kazi nzuri na kubwa lazima iwe na changamoto. Kwa hiyo ile moja kati ya changamoto ambayo nimeipata, namshukuru Allah nimeweza kuimaliza kwa kiasi chake. Kwa hiyo naomba watu wa Tanzania wasiache kutusupport. Account yangu ipo ile na ipo active na nipo mimi mwenyewe ndo naipost. Kwa hiyo wauza kuku nafikiri washaniacha. Wauza kuku washaniacha. Yeah, hivyo basi.
Oe bana, kama tumekuacha kuhusiana na hii ya wauza kuku ni kwamba akaunti ya Rhino ilidukuliwa na watu walihaki, na mtu ambaye alihaki ni muuza kuku. Kwa hiyo raia tukajua kwamba Rhino ametuuza ameuza akaunti kwa muuza kuku ni aje, lakini watu walidukua, au sio? Nadhani umesikia kile ambacho yeye amekiongelea kuhusiana na muziki wake. Umesikia vile vile boss Akidah Og ambaye ni boss wake mpya sasa hivi ambaye atakuwa akisimamia kazi za Rhino, na kama ambavyo amezungumza pia kazi zake unaweza kuzipata kupitia YouTube channel ya The Mafik, ile ile ambayo ulikuwa ukipata kazi zao za mwanzo. So kitu ambacho naendelea kukukumbusha raia ambao unacheki right now ni kusupport tu muziki mzuri, kusupport kile ambacho kinafanya vizuri. Msisupport muziki kwa sababu wa kiki. Kiki zinaua muziki, unajua kiki zinakuwa kubwa, muziki nashuka. Sasa endelea kusupport muziki mzuri. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwenye Instagram account yangu, na bila kumsahau wewe ambaye tayari umekwisha kumfollow mwanangu Dance Out ambaye anafanya tunaonekana kwa uzuri kabisa. And this is Carrymastory. Endelea kutufuatilia kila siku, inaitwa Leo. Mpaka muda ujao, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.